Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi, anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Naona mandhari iko nzuri, hali ya hewa inapendeza na tunamrudishia Mungu shukrani. Leo ningependa tuone hii mada ya mpanzi hodari. Mpanzi hodari. Yaani mpanzi hodari ni yule mtu ambaye anaelewa zile shughuli za ukulima. Yule mtu ambaye amejitosa katika mambo ya ukulima. Mtu ambaye anaelewa mambo ya unyunyizi ya maji, anaelewa mambo ya kuweka mbolea, anaelewa mambo ya kuondoa magugu. Yaani mkulima stadi, mkulima mpanzi, mtu ambaye analima, mtu ambaye anapalilia ni mtu aina gani? Kwa hivyo mtu ambaye ni mpanzi ni mtu ambaye anampendeza Bwana. Maana kila mmoja wetu Mungu akikutazama anakuona kama mpanzi, maana amekupa kitu ambacho anatarajia iwe na matunda, iwe na mazao. Vile tunaishi maisha yetu, kuna ile matarajio ambaye Bwana ako nayo juu ya maisha yetu. Akitutazama anaona sisi ni wapanzi, watu ambao wanapanda. Twende moja kwa moja kwa maandiko, kitabu cha Wakorintho wa pili 9:10. Biblia inasema, na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Kwa hivyo Bwana ni mpeanaji, anakuangalia kama mkulima, na Mungu ampea mkulima mbegu. Kila mmoja wetu Bwana amekupa mbegu, na hii mbegu si ya kuliwa. Anakupa mbegu na anakupa mkate. Mara nyingi watu wanakula mkate na wanakula pia mbegu. Mbegu si ya kuliwa, mbegu ni ya kupandwa. Mbegu ni ya kupandwa ili zalishe. Mbegu si ya kuliwa. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu ampea mkulima. Kwa hivyo machoni mwa Mungu anakutazama kama mpaazi. Machoni mwa Mungu anakuangalia kama mkulima. Ndio maana anakupa mbegu. Atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji. Kila mmoja wetu Bwana amekupa mbegu. Kuna kitu ambacho uko nacho ambacho Bwana anatarajia izae matunda. Kuna wengine ni rasilimali, kuna wengine ni capital, kuna wengine ni ideas, kuna wengine ni vipawa, kuna wengine ni ile uwezo ya kufanya vitu. Kila mmoja wetu ako na mbegu rasmi, mbegu ya kipekee ambaye Bwana anataka izae, anazohitaji na atazifanya ziote. Kwa hivyo si wewe ndio utafanya, ni Bwana ataifanya. Si lazima uende kwa waganga ndio kipawa chako king'ae. Bwana ile mbegu ndio ataifanya hiyo mbegu ziote. Mara nyingi sana watu wanafanya sarakasi ile mbegu ambayo Bwana ameweka ndani yao iweze kuota. Wacha Bwana hiyo mbegu kwa wakati ufaao. Maandiko inasema anafanya mambo yote bora kwa wakati wake. Wacha Bwana ile mbegu. Si lazima niwekee watu fitina. Si lazima nifanye zile sarakasi, cloud chasing. Wakati wangu wa kung'aa itafika. Na Biblia inasema inuka na ung'ae. Isaia 61. Kwa hivyo kuna wakati wa kung'aa. Kuna wakati mbegu itaweza kuziota, zikue na kuwapa mavuno mengi. Kuna wakati utavuna kutokana na ile mbegu Bwana amekupa. Kuna wakati ile talanta amekupa itakuletea unga. Ndio maana Biblia inasema kwamba usichoke kutenda mema, maana utavuna kwa wakati ufaao. Kwa hivyo kuna wakati, unajua saa zingine kuna watu walianza huduma wakaacha. Kuna watu walianza biashara wakaacha. Kuna watu walianza ile fani wakaacha. Wajui kwamba kuna wakati itakuletea mavuno mengi. Kuna wakati italeta mavuno mengi. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuangalie ile mbegu. We ni mpaazi.
Na mpaazi, ukiangalia mawimbi, kitabu cha Mhubiri 11, ukisoma Mhubiri 11:4, Biblia inasema kwamba ukiongoja hali ya anga hautaweza kuvuna, kupanda, na usipopanda hautavuna lolote. Kwa hivyo yule mpaazi anafanya kazi kwa imani, anaekeza kwa imani, analima kwa imani, si kama ndege. Unajua kuna zile ndege zinapita hapa, wanasema ndege inaenda against the wind, lazima uangalie hali ya hewa. Lakini mpaazi hodari yeye anapanda kwa imani. Angali kwanza mawingu inasema aje, angali kwamba hali ya hewa inafanya aje, hali ya kiuchumi inasema aje. Anajitosa katika hiyo ulingo. Kwa nini? Maana Bwana anataka ukue mpaazi. Angali kwanza kuna upepo nyingi, angali kwamba nitatoa wapi maji, nitatoa wapi soko. Mpaazi hodari anapanda moja kwa moja kwa njia ya imani. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba anapeana. Kitabu cha Petero wa kwanza tukisoma 4:10 inatuambia kwamba kila mmoja ametwikwa uwezo. Kwa hivyo hauwezi kulaza damu, hauwezi kuwa pale unazembea tu, unasema mimi sina lolote. Uko na mbegu ndani yako, na hii mbegu ndio ya kubadilisha kizazi chako. Kuna kitu unaweza kufanya bora kuniliko, kuna kile unaweza kufanya bora kukuliko. Maana kila mmoja Bwana amewapa kitu cha kipekee. Tukisoma Petero wa kwanza 4:10, Petro wa kwanza 4:10, Biblia inatuambia kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Kwa hivyo kila mmoja, licha ya kiwango chako cha elimu, uko na kitu Bwana amekutwika, kila mmoja anapaswa kutumia. Kwa hivyo machoni mwa Bwana anaitazama, lakini wewe umeruhusu ikuwe dormant, umeruhusu isifanye kazi. Maana unatazama wengine na ng'aa, unasahau lako. Ule mwingine anatamba katika mambo ya uigizaji, na we pengine we ni mwimbaji. Kwa hivyo ile chako haulitilii kazi. We pengine ni mchoraji, we pengine ni mcheza santuri, we pengine ni mcheza densi, we pengine upako wako ni wale watu wa mwanamitindo, wale mamodels. Lakini unaangalia uoni kukuletea unga, unaachana nalo. Lakini Biblia inatuambia kila mmoja, na hii mbegu ambayo imewekwa ndani yako ni ya kufaidi wengine. Mungu anataka utumie ile uwezo uko nao, kipawa chako kwa ajili ya wengine. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Kila mmoja ako na zawadi mbalimbali. Kuna wale wanaweza kuhubiri, kuna wale wanaweza kufunza, kuna wale wanaweza kuongea na ndimi, kuna wale wanaweza miujiza, kuna wale wanaweza mambo ya unabii. Ziko mbalimbali. Kuna wale wanaweza kucheza vyombo, kuna yule anajua kucheza sana gita, lakini ukimuita pale apige drama atashindwa. Maana kila mmoja ako na vipawa mbali mbali. Kwa hivyo panda hiyo mbegu ambayo iko ndani yako. Bwana tayari amekupa. Kwa hivyo hata saa zingine tukiomba hizi talanta ziko, ambia Bwana inoe ile talanta ambayo iko ndani yangu, inoe. Maana Biblia inasema ile talanta ya mtu inamfanya akutane na watu mashuhuri, inamfanya akae mbele ya wafalme. Kwa hivyo wakati unainoa, itakuwa na wakati ya kukuletea unga. Daudi alijua kucheza ala za muziki, ilimfanya akaingia ikulu. Kuna watu wamekanyaga ikulu, si kwa ajili ya masomo yao, lakini ile kipawa ambacho wako nacho kinawafanya milango yanafunguka, malango yanafunguka, ya mataifa yanafunguka, maana ile kipawa kila mmoja ako nacho. Kwa hivyo leo fanya utafiti, ni nini uko nacho ambacho kinaweza kukubariki.
Unajua hata Mungu mwenyewe ni mpanzi. Ukisoma kitabu cha Yohane 14, Biblia inasema mimi ni mzabibu wa kweli. Huyo ni Yesu anaongea, na Baba yangu ni mkulima. Na tawi lisilozaa linatupwa motoni, lakini lile ambalo linazaa linaongezewa ili izidi kuzaa matunda mengi. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo mbegu unaifanyia kazi, unazaa matunda mengi. Lakini wakati ambapo hauifanyii kazi, hiyo mbegu itaoza. Wakati ambapo huifanyii kazi, mbele ya Yesu anakuona we ni mtu mpumbavu. Unakuwa kama ule mtumishi ambaye ile talanta aliweka mchangani. Yule mwajiri alipokuja akamwambia wewe ni mtu mpumbavu, afadhali ningepeleka benki, ingekuwa imezaa riba. Biblia inatuambia wazi kwamba lazima uzae matunda. Hiyo mbegu ni ya kuzalisha matunda. Hiyo Bwana amekupa mkate na anakupa pia mbegu. Wacha kula hiyo mbegu, wacha kula hiyo capital. Ile pesa ambayo uko nayo si ya kwenda kupiga sherehe. Hiyo tazama pesa kama mbegu. Tazama wadhifa uko nayo kama mbegu. Chochote Bwana amekupa itazame kama mbegu ili uweze kuzaa. Biblia inatuambia kitabu cha Timotheo wa kwanza wa pili 2:15 kwamba jitahidi ukuwe mfanyikazi ambaye haoni haya kwa kazi yake. Kwa hivyo hata wakati ambao unapanda, upande kwa njia ambayo utaona haya. Unatoa magugu vizuri ili usione haya. Unafanya shamba inakuwa safi ili usione haya. Maana Bwana anataka izidi kuzaa. Lakini usipozaa, Biblia inasema utatupwa motoni. Utakuwa replaced. Mpaazi kama hafanyi kazi nzuri anapigwa kalamu. Mfanyikazi asipofanya vizuri anafutwa kazi. Hivyo ndivyo Bwana atakupa, atafanyia. Ile talanta alikupa hujaifanyia kazi, atasema nilipoteza muda wangu. Maana Bwana anawekeza kwako. Anataka aone matunda, anataka aone mabadiliko, anataka aone kizazi chako kikibadilika. Anapanda kwa wingi. Yaani kani kujituma, unajituma kwa wingi. Kama ni muda unapeana kwa hiyo shughuli, unaipea muda mwingi. Kama ni utafiti, unafanyia kazi. Unapanda kwa wingi. Uonei haya, unawekeza kwa hiyo shughuli. Hiyo ndio kupanda kwa wingi. Unapanda, unaangalia, unatafuta wataalamu, unafanya utafiti kuangalia zile wadudu ambao wanaathiri hiyo mazao. Unafanya kwa wingi. Huyo ndio mpanzi hodari. Hauifanyi ti ati maana umepata, ukipata nafasi unafanya. Biblia inasema chochote unafanya, fanya na moyo wote, kana kwamba unamfanyia Mungu. Kama ni talanta, usifanye kwa ile njia ya vuguvugu. Unafanya kwa bidii. Ndio maana nikikuhubiria nafanya utafiti. Nikikuhubiria na kuhubiria na moyo. Yaani najitolea, nafanya utafiti. Vitu ambavyo nakuambia ni vitu ambavyo nimehakikisha. Maana lazima nifanye kwa wingi. Sihubiri na ubiri, yani nikienda nyumbani nahisi nimefanya kazi ya Bwana kwa njia ya heshima. Yaani unafanya kwa wingi. Wakorintho wa pili 9:6. Kumbukeni, apandaye kidogo uvuna kidogo, apandaye kwa wingi uvuna kwa wingi. Kwa hivyo wakati ambao unapanda, inafaa unapanda kwa wingi. Kama ni kuimba, imba kwa moyo. Kama ni kuandika, andika vitabu kwa moyo. Chochote ambacho unafanya, fanya kwa moyo. Yaani fanya kwa wingi. Jaribu kadri ya uwezo wako, ufanye kwa wingi. Kama ukiambiwa panda ndengu, mara nyingi utataka nipande kwa shamba kubwa, maana nikipanda kwa wingi nitapata magunia mengi. Wale ambao Narok, watu wanasema nataka nipande eka ngapi ya ngano, maana nataka mazao mengi. Mpanzi mwema anapanda kwa wingi. Kwa hivyo wapendwa, lazima hata kanisa tunapanda kwa wingi. Apandaye kidogo utavuna kidogo. Ukipanda kwa kazi ya Mungu kidogo, utavuna kidogo. Ukipanda kwa wingi, utang'aa kama jua. Wengine Biblia inasema kuna wale watang'aa kama jua, kuna wale watang'aa kama mwezi, kuna wale ambao watang'aa kama nyota. Maana vile waliekeza, vile walipanda hapa duniani. Kwa hivyo panda kwa wingi. Kama ni huduma, panda, usichoke. Useme ati yo natoa fungu la 10 kwa kanisa ni mzuri, lakini zaka unaweza kutoa popote. Fungu la 10 ndio unatoa kwa hiyo madhabahu, lakini zaka umeruhusiwa kutoa. Kutoa kanisani, kutoa barabarani, kutoa kwa soko, kutoa kwa magari, kutoa kwa hii huduma. Hii ndio inachangia. Hiyo ndio wingi ambayo Biblia inasema unapanda. Na chochote unapanda kwa wingi, bila shaka utavuna pia kwa wingi. Ukipanda uchache, utatarajia aje? Na Mungu si mdhalimu, akupee mengi na umepanda kidogo. Mungu apendi mtu akiumia. Anakupa chochote kile ambacho kinafaa na wewe. Anakupa kitu ambacho kitakuridhisha. Anakupa kitu ambacho unastahili ukipanda kwa wingi. Kwa hivyo wapendwa, leo ningependa nikutie moyo, nikuambie panda kwa wingi. Kama ni huduma, panda kitu. Kama ni shule, soma kwa bidii. Kama ni biashara, fanya kwa moyo. Kama ni huduma, fanya kwa moyo. Chochote unafanya, fanya kwa moyo, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, maandiko yanasema wewe ndio unampa mpanzi mbegu na unampa mkate. Baba, tupe mkate wa siku ya leo na tuamini na mbegu Baba, ili tuweze kuwekeza kwa wingi, ili tupate mazao mengi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai wapendwa, ile mbegu, kitu ambacho chochote mkono wako imepata kufanya, fanya na Bwana ataibariki. Chochote kile, usione haya, usichague kazi, fanya hiyo mbegu ambaye Bwana ameweka mkononi mwako, hiyo talanta. Usizubae, useme sina fedha, useme sijulikani. Anza na chochote ambacho uko nacho. Hiyo mbegu ambayo uko nacho, iekeze leo, iekeze leo. Nikianza hii huduma, nilianza bila kitu, lakini Bwana ni mwaminifu mpaka niko na hii simu. Nilianza kwa njia ya chini sana, Bwana amenidumisha, maana nilipanda kwa kazi yake. Najua nitavuna kwa wakati ufaao. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nisimame na hii huduma, nataka nipande mbegu kwa hii huduma. Leo nimeguzwa nipande mbegu. Umeruhusiwa. Tuma mchango wako kwa njia ya Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Ukitaka kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda pale YouTube Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Bwana atakubariki wakati ambapo una share, una subscribe na unabonyeza ile kidude ambayo imechorwa kengele ya kukuwezesha kuona video ambayo inaibuka, zile ambavyo nimeachilia mpya, moto kama mahamri, unazipokea wa kwanza na unapata baraka kama bado ni moto, na Bwana atakubariki. Patana katika makala mengine. Kwa majina yanaitwa Onyango Erick. Masalam.